Kipaumbele cha msingi sana katika Kanisa Katoliki ni elimu jamii ama mafundisho jamii ya kanisa. Ni kipaumbele miongoni mwa vipaumbele vikubwa sana vya Kanisa Katoliki. Yaani kwamba tunaposema mafundisho ya jamii alituletei kwa bahati mbaya, linatokea kwa sababu msingi wake ni wa kimaandiko. Kanisa linatambua kwamba Mwenyezi Mungu hakutuumba maskini wala hakututaka tuwe maskini. Alituumba kwa upendo mkubwa, akatupa hadhi kubwa kabisa ya utawala. Mafundisho jamii ya kanisa yametengenezwa na kanisa, lakini hayana dini, hayana dhehebu, hayana ubaguzi wa rangi, ila kwamba kila mmoja atimize wajibu wake kuufanya ulimwengu uwe mzuri na mahali pazuri pa kuishi watu wote. Hiyo ndio mafundisho jamii. Na kwa sababu hiyo sasa kanisa lilifanya na kuanzisha rasmi mafundisho haya ya jamii ya kanisa miaka mingi iliyopita, na hivi mwaka we are responsible. The whole humanity, the entire humanity is responsible to take care of the world because this is the common home for all. Sikiliza bwana, umenipata vizuri hapo? Na ndio maana nyie sola mko hapa. Ndio maana si na kutunza mazingira kwa kutumia power system au solar system ambayo ni rafiki kwa mazingira, lakini pia ni rafiki kwa viumbe vyote vinavyokaa katika ulimwengu. Ndio maana yake. Ndio maana yake. Kwa hiyo maana yake nini? Maana yake hiyo kwamba sasa hii ni lazima itunzwe, na tunasema ni common home for all, for the entire humanity. Ndio maana chifu yupo hapa kwamba anasadiki ni Mkatoliki au sijui ni Mluteli au sijui ni Muislamu. We don't care. We don't care. Ila kwamba nyumba yetu hii moja hii itunzwe vizuri, itoe hali ya hewa nzuri, tupumue oxygen, tuvute oxygen na tupumue. Hivyo unavuta nini? Carbon dioxide unapumua oxygen au unavuta oxygen unapumua carbon dioxide? Nimesahau. Kimojawapo ni halali. Kimojawapo ni kweli, lakini nadhani tunatakiwa tupumue oxygen safi, pure, pure, safi, ili ikatengeneze mapafu yetu vizuri, na tutoe carbon dioxide ili mimea yetu ivute vizuri na itoe oxygen tena. Kuwe na mzunguko ambao sio systematic, lakini ni wa kimungu, wa kimungu. Ndio maana maandiko matakatifu sasa, ukisoma sasa maandiko matakatifu haya, Mwenyezi Mungu katika kitabu cha Mwanzo kabisa anatuambia, nitaka nifungue lakini muda hautoshi. Nataka nifungue kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26, anasema hivi: baada ya creation yote, he created the human being. When the human being was created, then he sent the human being, alimtuma yule mwanadamu yule, akasema you go and you go to the world, you will become the, and you must do what? You must subdue the world. You must subdue the world. So multiply yourself. Machaguzi anayofanya kijana, lakini vile vile maamuzi afanye nini ili baadaye aweze kusonga mbele. Hayo ndio mafundisho jamii ya kanisa, na kanisa linatutaka tupambane. Kanisa linataka tupambane, vijana tufanye kazi ili kujikwamua kutoka katika unyonge tulionao. Kwa hiyo kanisa linapoletea semina mbalimbali kama hizi, alituletei kwa bahati mbaya, linatokea kwa sababu msingi wake ni wa kimaandiko. Kanisa linatambua kwamba Mwenyezi Mungu hakutuumba maskini wala hakututaka tuwe maskini. Alituumba kwa upendo mkubwa, akatupa hadhi kubwa kabisa ya utawala wa ulimwengu, tuweze kuzalisha dunia, tuweze kuijenga dunia, kuiboresha dunia, na mwishoni tupate mahali pazuri pa kuishi ambapo ni duniani kwako wewe, kwangu mimi. Na ndio maana mafundisho ya kanisa mwishoni hayana dini, hayana imani, hayana nini, yana utu pamoja na mazingira yake, utu pamoja na mazingira. Na ndio maana hayana ubaguzi, kwa sababu wewe Muislamu unapoharibu mazingira, effect zake hazikupati wewe Muislamu, zinampata yeyote yule, awe anayeamini au asiyeamini. Kwa hiyo effect za uharibifu wa mazingira zinakwenda kwa mtu yoyote yule.
Na ndio maana leo effect za mazingira au uharibifu wa mazingira wa Urusi unatupata sisi automatically hapa, kwamba kuna ongezeko la joto hapa, lakini inawezekana kabisa kwamba hizo radiography zilizovunja ozone layer kule sio zetu sisi Afrika, ni za watu wenye viwanda. Ni watu wenye viwanda. Kumbe sisi kama Afrika, kutokana na uduni wa fikra sasa, kutokana na uduni wa fikra tunaharibu asilimia ngapi? Afrika inaharibu asilimia ngapi mazingira? Hata kama tunachoma misitu, ni asilimia ngapi inaharibika kwa uharibifu wa mazingira Afrika? Ni asilimia 2 tu, 2 tu. 98 wenye nuclear kule ndio wanaoharibu ozone layer, ambao mwishoni sasa mapato ya joto kali yanakuja hapa Afrika, sijui mafuriko yanakuja hapa Afrika, lakini sio sisi. Wasababishaji wakubwa wako labda mbali kabisa na sisi, lakini effect zake zinakuja moja kwa moja hata kwetu sisi. Ndugu zangu, kwa maneno haya machache napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na nimalize kwa hivyo, nawashukuru. Nasema sasa kama mwenyeji wenu, karibuni sana Simike na karibuni kwa semina.